Serikali ina jukumu la kukemea wazi maasi. Maasi ni sababu kubwa ya kupelekea watu uchumi wao kuharibika. Na yuko mingi sana na hayo yanaelezwa sana. Nitaje hadithi moja tu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na aya moja, nimalizie dakika 10 zangu. Mtume Muhammad kwa mfano sallallahu alaihi wasallam anasema hivi: azina yurithul faqra wa yanqusul umra. Zina inaleta ufakiri, zina inaua. Niliwahi kusema pahala, lau ningekuwa mimi mwanasiasa ningewaomba chama ambacho kwamba nagombania nafasi fulani, hadithi hii hasa itiwe katika ilani ya uchaguzi. Niwaambie zina inaleta ufakiri. Maana kila anayechaguliwa anakwambia nichagueni nilete miundombinu, nichagueni nijaze mifuko yenu. Kumbe kuna kitu kikubwa hicho, angesema nichagueni nitahakikisha kila mtu ana mke. Mwenyezi Mungu anasema wazi, fa ankihul ayama minkum wasalihina min ibadikum wa imaikum in yakunu fuqaraa yughnihimullahu min fadli wallahu wasi'un alim. Sio maneno ya kidarueshi, ni maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwamba mkitaka mambo mazuri hakikisheni mnaozeshana. Mungu ametumia fi'lu amri, fa ankihu el ayama, ozesheni. Na ndio maana zamani wakina Maalim Hamisi hao ilikuwa achagui, anachaguliwa. Ukishafika umri tu huyu atatuletea matatizo. E bwana, huyu chukua Fatiha mkeo, nenda, ili msituletee balaa mitaani. Na anamaliza Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kusema shirarukum uzabukum, wenye matatizo mitaani, dunia inakuwa ngumu, ni wale wasiokuwa na wake miongoni mwenu. Maana yake hata ukitaka kusafiri na mtu muulize, una mke wewe, tusije tukapinduka huko. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.